Bana, lilikuwa ni swala la muda kadhaa tu mimi na yeye tuweze kukutana tena kupitia Bongo 24 the House of all exclusive interviews, na natumai utakuwa umemiss kinoma my brother ABIKUBANGA hapa, tuzungumze naye maili matatu, maana mji umekuwa unaheka heka sana. Keep on subscribe, like na comment kupitia Bongo 24. Mrete Mr. Mame. My brother ABIKUBANGA, mambo vipi?
Fresh, niambie mzee wangu.
Nyama kabisa.
Alhamdulillah, ilete habari.
Na kitambo kidogo heka heka sana.
Eh bwana, ekaeka sasa hivi mambo ni mengi, mara huku uchaguzi, mara huku hivi. Kwa hiyo da watu tuko busy kidogo ya. Yeah.
Sasa ABIKUBANGA, umekuwa unachanganya pia mashabiki zako, unajua muda mwingine yani tunakuona Konde Gang blood kabisa, alafu kuna muda wa tunakuona unamsema Harmonize tofauti na watu wengine kwenye timu zao, kuwasema mabosi zao inakuwa ni ngumu. Wewe kwa nini huo unamsema? Na juzi tu amevaa koti ambalo alivaa kwenye video zake, ABIKUBANGA huyo umekuja juu, unawachanganya sana watu.
Lakini hiyo si ndo ABIKUBANGA? Yeah, of course kwamba mimi ni shabiki wa mziki wa Harmonize. Lakini sio kwamba akifanya kitu kibaya nishindwe kumwambia hapana. Umeshanielewa? Yeah, na zile ni changamoto ambazo kwanza kwenye game zinaleta chachu, lakini pia unaweza kuwa unapiga kijembe ila kwa upande mwingine ikawa unamkumbusha pia. Umeshanielewa? Yeah, sasa msanii unavyokuwa unaenda kwenye show au event yoyote ni lazima uvae husika. Lazima uvae kitu ambacho kinafanana na ile event ambayo unaenda kuifanya kule. Umeshanielewa? Kama unaenda kwenye chama fulani basi vaa nguo ambazo zinaendana na iko chama. Umeshanielewa? Sio unatoa nguo kabatini unavaa unaenda kwenye zina. Hata kama kuna nguo ambazo zina rangi za hiyo chama, lakini mwisho wa siku msanii anatakiwa uvae kitu kipya, kwa sababu kule unakoenda sometimes unakuta umelipwa. Na kama umelipwa mamene na wale watu ambao wameandaa show wanataka kuangalia huyu tuliyemlipa kuna cost yoyote ameitumia kupitia hii show anayokuja kuifanya. Na ndo thamani ya msanii inakuwa hapo. Ndio maana kuna muda anasema kuna muda Sadala naye tunamuua, lakini kuna muda anafanya vitu vya ukweli. Umeshanielewa? Ya msanii ukivaa nguo mpya, ukishonesha nguo, ukienda pana madensa, ukienda vile vitu ujue wale mapromota, wale watu ambao wameandaa show wanaangalia, ujue wanaona huyu jamaa kaja na timu. Mbona kama ile hela tuliyompa ndogo? Umeshanielewa? Yeah. Lakini sasa msanii unaenda kwenye event kama ile umevaa nguo tofauti rangi na za event, yani uko ovyo ovyo. Yani mimi nimeona iko rafu in short. Yani hajapendeza, umeshanielewa? Sasa kwa nini simwambie? Mimi namwambia bana Big bana, hiyo koti umerudia na hiyo koti nishakuona nayo sehemu kadhaa umevaa. Unajua kuna nguo ukivaa ukishapigia picha kama msanii hautaki kuivaa tena. Kama umevaa kwenye video, ulivaa kwenye interview, ulivaa kwenye kitu chochote cha kuonekana, hiyo nguo hautaki kuivaa tena kwenye mazingira ya kuonekana. Labda nguo zako ambazo unavaa mazingira ya nyumbani na nini na vitu kama hivyo. Umeshanielewa? Yeah.
Watu wamekushambulia sana mpaka ikabidi urudi tena kumposti Diamond kwamba naye viatu alivyoshutia amevaa kwenye show tena.
Nimwambie kwamba bana, mbona jamaa amevaa viatu vya kampeni? Unajua ndio, yani ndio maana yangu kuambia bana, hizi ni changamoto tu. Kuna muda wasanii lazima tuwastue kwamba vitu mnavyofanya muda mwingine na mnafeli. Na mimi kama Konde sijazoea kumuona kwenye mazingira hayo. Ushanielewa? Yani Konde mimi nishajua kwamba Konde ni Mnyamwezi, ni mtu ambaye anapendeza, akitoka na mabouncers wake, ni kuna timu fulani hivi ambayo inavutia kama msanii. Umeshanielewa? Lakini nikiona kama anapoa kuna vitu vina mesa, mimi nitamwambia kwa sababu Konde akipotea nitamshabikia nani? Na sitaki apotee kwa gharama yoyote.
Yeye mwenyewe hakumind labda ABIKUBANGA bwana vitu kama hivi unanicheki tu.
Hajamind kwa sababu Konde ni mkomavu wa kisiasa ya mziki. Yaani siasa ya mziki Konde ameshaiva tayari, ameshakomaa. Yaani huna cha kumwambia ukikamkwaza too much, yani huna cha kumfanya kikafanya ya kwazika ashindwe kufanya mambo yake mengine sababu yako hakuna. Haya mambo anayo watoto wa kike. Umeshanielewa? Mtoto wa kike ukimsema sana kweli unachezea block. Mimi nishalimwa block na Zuchu.
Okay.
Umeshanielewa? Yani ukimwongelea tu vibaya kama vile nilivyomwongelea yeye. Kama ingekuwa vile nimemwongelea ni mtoto wa kike, shalimwa block siku nyingi. Kesi ishakuwa ngumu ya.
Unataja Zuchu hapo amenikumbusha pia kwenye show yake ya Kenya.
Kapiga nje. Nimeona ile show. Kapiga nje. Kwanza yule sio mzoefu wa kupiga show za nje kama vile, yani umeshanielewa? Ya show kama za vile. Unajua bango asikwambie mtu show ya kupiga uwanjani. Ni noma sana mzee. Ni noma kwa sababu uwanjani kunakuwa kuna mwango, ndio maana wenzetu kule zile show wanakuwa wanaingia studio kabisa wanazirekodi, alafu wanaacha vinafasi vidogo vidogo tu vya kuingiza sauti live pale. Ya, kwa sababu zile show ukiimba hivi na ndio maana wanavaga zile kama vimic na viafoni fulani sikioni, umeshanielewa? Kwa sababu wasisikie kelele za mashabiki na vitu kama hivyo, kwa sababu zile show za nje zina mwango. Kwa hiyo kama ukiwa na mwango ni rahisi sana msanii kuimba akapishana na beat, yani beat inapiga hivi, anaimba hivi, kwa hiyo kama sio mzoefu Ndio anamkuta kama aliyemkuta dada yetu sasa.
Sawa. Kuna namna hata Wakenya pia wakawa kama wanamshambulia Zuchu kabla ya show na baada ya show. Kuna chochote ambacho nafahamu kati ya Wakenya na Zuchu kwenye mziki wake? Kwa sababu mimi sijaiona tofauti hizo, lakini naona imekuwa kwa serious sana ile jambo.
Kipindi anafanya show kwanza Wakenya walikuwa wanaimba wimbo wao wa taifa.
Acha.
Unajua Wakenya ni mieusho. Kipindi anafanya show wenyewe wanaimba wimbo wa taifa, yaani hawataki kabisa kumsikiliza. Na sijajua hata amewakosea nini, sijajua. Sijajua kabisa amewakosea nini, lakini sijajua. Kuna clip moja niliona imetembea tembea, Zura anasema kwamba ila Wakenya bana sijui wakoje yani.
Yes, nani, yes.
Sasa sijajua ile clip ilianza kutembea kabla ya show au ile clip alitoa baada ya show. Hapo ndo sijajua. Kama ile clip ilianza kutembea baada ya show, ina maana Wakenya ndo walimind kwa sababu ya ile clip.
Bana.
Yeah.
Kuna namna msanii na mashabiki zake wa ukanda wa jirani hawako sawa,
Yeah, kabisa kabisa. Kabisa. Yaani huu muziki bana una vitu vingi sana. Kuna kitu unaweza ukakifanya ambacho naamini wewe kwamba mashabiki labda watakipokea vizuri tu, lakini watu wakakipokea vibaya. Umeshanielewa? Sasa huenda kuna kitu alikifanya ambacho yeye mwenyewe hajui kama ni kosa kwa Wakenya, lakini kumbe Wakenya walikipokea vibaya. Yeah, vitu kama hivyo.
au labda ili athiri labda kile ambacho labda alikifanya Diamond pia kwenye ile show.
Yeah, inawezekana pia, inawezekana kwa sababu si wanaamini huyu ni mpenzi wake. Yeah, kwa hiyo inawezekana. Nikitaka nikwambie hicho kitu, lakini nikaona sababu wale ni watu wa wapenzi, lakini kwenye muziki kila mtu anafanya muziki wake, ndio maana sikutaka kukiongelea, lakini inawezekana ikawa zile complaint za Diamond kipindi kile na yule jamaa yule nani ndio zimesababisha hizo vuguvugu lote mpaka mkewe naye kutokea kuchukiwa kama hivyo.
Sasa inaathiri mziki hapo.
Ya inaathiri muziki, tena ina effect kubwa sana kwenye muziki wetu, kwa sababu sisi tunategemea Wakenya tushirikiane nao kwa namna moja au nyingine. Unajua makao makuu ya YouTube East Africa iko Kenya. Ya, kwa hiyo ni watu ambao tunashirikiana nao, wasanii wetu wanaenda sana kule kwa sababu ya kwenda kuongea na watu wa YouTube. Kuna muda akaunti zao inakuwa zinazingua, zinagoma na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni familia, yani Kenya na Tanzania ni familia. Tunatofautiana kwenye dola tu, lakini kila kitu ni kitu kimoja, tunaongea Kiswahili wote, umeshanielewa? Yeah.
Nilipata comment ya kutoka kwa shabiki mmoja akipimanisha ukubwa wa Ciara na ukubwa wa Diamond Platnumz. Ciara msanii mkubwa sana Mbefele huko, lakini pia Platnumz ni msanii mkubwa sana Afrika. Video ya ngoma imetoka mpaka leo tunazungumza.
Sio Afrika, msanii mkubwa Tanzania. Sio Afrika. Yeah.
Wimbo una siku 3 lakini una viewers tu milioni 1. Sijajua sehemu nyingine, lakini kwa YouTube tu una viewers milioni 1. Watu wakipimanisha ukubwa, ni sawa kweli kwa ukubwa wao hawa? Ngoma kwa siku 3 kuwa na viewers milioni 1 na sio zaidi ya hapo, au kuna namna iko sawa kati ya nguvu zao hawa wawili na mashabiki?
Sasa Ciara si Paul Nzongo aliyechangamka ndugu yangu, Ciara msanii tena kaka. Ciara amefanya mziki, mimi nasoma kaka. Na wala sitegemei kama nitakuja kufika Dar es Salaam, niko mkoani. Miaka na mtindigo huko. Kwa hiyo Ciara sio tena mwanamuziki wa kusema atakuja kufanya challenge au atakuja kufanya kitu kitakuongeza wewe kama msanii ambao unapambana kwa sasa hivi, hakuna. Hana muziki wowote Ciara. Sasa Ciara msanii gani kaka? Kwa mfano wewe anakuambia ufanye Ciara sasa hivi na ufanye ngoma na Ciara, ufanye ngoma na Tiwa Savage, unafanya ngoma na nani? Ciara si Marekani? Tiwa si hapa hapa Afrika. Unafanya ngoma na nani? Nani ambaye ukifanya naye ngoma inaweza kukufikisha sehemu? Unafanya ngoma na Tiwa Savage bana. Ciara ni msanii wa zamani, ashapita muda wake sasa hivi. Ciara ni msanii wa zamani.
Sio kwamba kwa Simba ni bonge la pasi kwa sababu licha ya zamani, lakini amefanya na watu wengi.
Hana pasi yoyote ambayo anaipata kwa Ciara sasa. Angeweza kupata pasi kama angefanya ngoma na Cardi B, angefanya ngoma na Taylor Swift, sio mtu Taylor nani yule demu ule? Tyler, si Tyler wanamuita yule. Wale ndio watu ambao nataka afanye nao ngoma. Mbona kina Wizkid ndio anafanya ngoma nao? Akina Lema ndio anafanya ngoma nao, akina Selena Gomez. Umeshana, basi at least uende kwa Nicki Minaj, umeshanielewa? Yeah, ni msanii wa zamani lakini sio zamani sana kama kina Ciara. Sasa unaenda kwa Ciara rafiki yangu, mashabiki wa Ciara washakufa kufa wote, wengine washaacha kushabikia mziki, hawana time tena na mziki. Mashabiki wa Ciara.
Hata mziki wa Ciara haukuwa pendwa.
Yeah, of course hata mziki wa Ciara wenyewe haukuwa mkubwa, yani tofauti na mziki kama kina Beyonce, umeshanielewa? At least ukifanya ngoma na Beyonce watu watashtuka hata kama ni msanii wa zamani. Ciara hakuwahi kuwa mkubwa. Ciara alikuwa tu msanii wa level za kawaida, yani hakuwahi kuwa hit sana eti Marekani kwamba yeye anasumbua hata hivi ya mwezi. Umeshanielewa?
Kubanga Ciara angekuwa ameimba na Harmonize ungesemaje?
Nisingesema chochote kwa sababu ningeona tu kwamba Harmonize ndo anaenda kumpa company Ciara, umeshanielewa?
Yeah, Harmonize alikuwa anaenda kumbeba Ciara kwa sababu Harmonize Afrika sasa hivi ashakuwa msanii mkubwa na Ciara anahitaji mashabiki kwa Afrika sasa hivi. Unajua wasanii wengi wa Marekani hawajagundua kitu. Wanapambana sasa hivi na wenyewe wameshaona wamezoeleka mziki wao pale Marekani. Kwa hiyo mziki wao umeshakuwa uendi. Kwa hiyo wanapenda kuchanganya flavor na wasanii wa Afrika. Ndio maana hata Chris Brown ukimwangalia anajivuta sana huku sasa hivi. Kina Lema sasa hivi imekuwa wanapata nafasi za kufanya ngoma na wasanii wa Marekani sababu hiyo. Wasanii wa Marekani wanataka kuchanganya flavor, yani wameshamaliza kila kitu wa Marekani. Hawana cha kuimba sasa hivi. Kwa hiyo ili wapate flavor nzuri, wapate kitu tofauti, inabidi wafanye ngoma na Muhindi, wafanye ngoma na mtu wa Afrika, wafanye ngoma sio na nani, ili waweze kupata flavor tofauti ya. Kwa hiyo sasa hivi kina Ciara wale ndo wanajitafuta, yani wale sio kusema eti kwamba wewe ukifanya ngoma na Ciara ndo ngoma itakusaidia, haiwezi kusaidia chochote. Inakusaidiaje ngoma? Haiwezi ya.
Nimeshangazwa na jambo hilo ABIKUBANGA, wakati watu wanasema kwake kidogo bana Simba kwa sababu ashaimba imba nao.
Sasa wewe ushangai nyimbo na siku tatu na viewers milioni 1. Au ushangai. Rayvanny kafanya ngoma na yule dada wa Kihindi anaitwa Nora Fatehi, sijui umeshanielewa. Ngoma ina viewers zaidi ya milioni 70 sasa hivi. Na ndani ya siku, ndani ya masaa tulifikisha viewers kama milioni 8, milioni 9. Ndani ya masaa tu kadhaa. Umeshanielewa? Ya, huo ndio ukubwa wa msanii, tunaupima ukubwa kwenye vitu kama hivyo. Sasa unaniambiaje yule demu sasa hivi iko kiki ya.
Au Diamond alitaka kujilinganisha na Nora Fatehi. Kupambanisha
Akitaka kupita na upepo, unajua Sadala naye mazingira yake si magumu sana. Umeshanielewa? Kwa hiyo kuna muda huwa anapenda kupita pita na upepo wa ndugu zake, yani unaweza kuona kama anamdisi ndugu yake, lakini mwisho wa siku anapita na upepo yani.
Ndio. Vipi hujapata tajiri?
Vipi, tumemsamea au?
Kwani Pimbi amewahi kufanya nini?
Ameasi familia.
Mara yes.
Pimbi anajitafuta, Pimbi ana njaa sana, umeshaelewa? Pimbi ndugu yangu ana njaa, mwache ajitafute tu atajipata. Njaa, tumbo kitu kibaya sana.
Sisi tulishangaa ghafla tu mwana upande wa pili tena, nikasema bana, au mlikuwa furusi kwake zilikuwa hazifiki ni?
Hapana, hapana. Alafu unapokuwa unafanya hivi vitu kama unakuwa fancy, kuwa fancy. Mimi sijajua yule alikuwa anataka awe nani. Kama alikuwa anataka kuwa msemaji, Konde Gang sidhani kama kuna msemaji zaidi ya manager waliokuwepo pale, umeshanielewa. Kama unataka kuwa shabiki, njoo uwe shabiki kama nilivyokuwa mimi ABIKUBANGA, umeshanielewa. Sasa labda kama alikuwa anataka usemaji, labda sijajua. Sababu kama shabiki unalipwaje? Yaani shabiki unalipwaje? Unataka hela ya nini na wewe ni shabiki? Kama mimi nataka hela ya nini? Wakati mimi ni shabiki. Mimi itokee tu Harmonize afurahi na vitu ninavyovifanya ndo kama hivyo. Aniite bana Kubanga vipi? 1 2 3 basi chukua hata shilingi kadhaa kusaidia hata kwenye mambo yako ya kodi na vitu kama hivyo. Umeelewa? Lakini hakuna guarantee ya kulipwa, hakuna.
Kuna story nilisikia mlimkataa kwenye private jet, yani nilisikiaga kwenye list ambayo mlitakuwa msafiri na Harmonize kwenye private jet, Mr. Pimbi mkaamua mumpunguze. Nilizisikia hizo story, sijui zina ukweli kiasi gani.
Sasa amempunguza nani? Kwa sababu mimi sina nguvu yote kumwambia Pimbi bana usije. Na wala Harmonize hawezi kuniambia njoo na Pimbi afu mimi nikamwambia Pimbi nikamtupa, haiwezekani, umeshanielewa? Yeah, kwa hiyo kama alipunguzwa, alipunguzwa na timu yenyewe. Na mimi naamini hajapunguzwa, ila ile safari ya kuonekana umuhimu wa yeye kuwepo, umeshanielewa? Itatokea safari nyingine ambayo itamgusa yeye, ataitwa. Yeah, lakini ile safari ilionekana hii safari Pimbi hatumuhitaji, tutaondoka na ABIKUBANGA. Wenyewe si wanapanga hizo program kwamba safari tutaondoka na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. Safari ijayo tutaondoka na huyu na huyu na hivyo, umeshanielewa? Kwa hiyo labda ile safari haikumhitaji tu, lakini sio kusema labda alipunguzwa, itatokea safari nyingine ataitwa.
Sasa
Kuna shabiki alicomment, mimi hana kahaba. Hana kolomeo.
na kama mbona amwage tena?
Labda yeye ndo alifikiria kwenye engo hiyo, lakini kiukweli hawakuwa na dhumuni baya. Kwanza ile ni private jet, ina watu kadhaa mle ndani, ina idadi ya watu wa kuingia mle ndani, umesha. Sio ndege kama ya abiria kusema mtaingia watu 50, mtaingia watu 20, ni watu 8 sijui ilikuwa ile basi mwisho ile ndege.
Ndio.
Yeah.
Sasa nikinukuu kwenye moja ya posti ambayo aliandika Waraka Msuma Mnazaleti bwana, aliandika kuna posti moja ambayo inamhusu Harmonize pamoja na ushindano wake. Aliandika, mpaka sasa siwezi tena kumtetea mzee wa Chitoholi. Vita ishakuwa ngumu hii. Kwa staili ile, staili yake ya kucheza anashika goti alafu anaanguka, hawezi kushinda vita tena. Apambanie tu mziki wake, ila vita imeisha. Kuna ile mbinde sijui imewekwa kwenye verse ya Ciara kama Michael Jackson, Simba ana hatari sana. Kuna namna tuichukulie serious maneno ya Suma kwamba ushindane sasa hivi wa Makonde na Simba sio kama zamani.
Kwanza Suma yeye mwenyewe ni msanii. Sasa sijajua sasa hivi amejiweka kwenye ngo gani, amekubali kwamba ni chawa au la. Kwa sababu mimi ninachokijua yeye mwenyewe ni msanii, lakini sasa hivi sielewi na yeye. Umeshaelewa muziki mgumu kaka, nishajua engo yake na ameshaona kina Baba Levo anatengeneza magorofa, akina Mwijaku ameona huku ndo kuna hela.
Bana.
Kaka huku hakuna hela kaka, njaa njaa tu. Hata huko wenyewe kuna watu wana struggle vile vile, umeshaelewa, hakuna sehemu nyepesi ya kutafuta hela, cha kwanza. Lakini cha pili mimi nachokiamini Harmonize zoezi lake ameshalimaliza.
Okay.
Alichokuwa anakitaka Harmonize ameshamaliza. Harmonize alikuwa anapambana kuhakikisha muziki unarudi mikononi mwa Watanzania. Zamani ilikuwa namba 1 WCB, namba 2 WCB, namba 3 WCB, namba 4 WCB, yani mpaka waishe ndio tunaanza kuangalia wasanii wa nje.
Sahihi.
Lakini toke Harmonize alivyotoka WCB, sasa hivi kila msanii anaweza kutoa ngoma na akatrend, anaweza kutoa ngoma akafanya vizuri. Tunaona MyP, watu wanatoa MyP na anafanya vizuri. Harmonize ndo amesababisha hivyo vitu. Kwa hiyo Harmonize ameshamaliza zoezi lake, ameshamaliza ugomvi yeye na Watanzania. Yeye sasa hivi yuko pembeni anawachia washindani na wasanii wengine. Mbona mnang'ang'aniza tu washindani na Harmonize? Sisi tushamaliza zoezi letu. Tulichokuwa tunakitaka sisi ni kuwa ule ufalme wa WCB. Kila siku WCB, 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 wasanii wengine wana vipaji na hawaonekani. Umeshanielewa? Alichokifanya sasa hivi Harmonize ndio kitu sahihi kwamba ndio maana Harmonize unaona ameingizwa kwenye ile top 3. Umeshanielewa? Kwa sababu kwenye top 3 kila mtu ana sababu zake za kuingia mule, sio namba za YouTube. Na nilishaongeaga hicho kitu. Sio namba za YouTube, sio nini. Top 3 msanii anaingia ni kwa sababu ya kitu ulichokifanya tofauti kwenye mziki. Harmonize kitu alichokifanya tofauti ni ile hali ya kutoka WCB na akaweza kusimama mwenyewe. Ndio kitu kimesababisha ameingia kwenye top 3 na akaweza kuutetea mziki mpaka wasanii wenzake na wenyewe wanaweza kufanya vizuri bila hata kuwa WCB. Kila msanii alikuwa na ndoto za kwenda WCB. Nandy, mimi nishawahi kumuona Nandy alikuwa na show kama Kenya, kama sio Kenya Uganda. Alivaa cheni ya WCB Nandy, na maana alikuwa anawish naye kwenda WCB kipindi hicho. Kwa kila msanii ndoto zake alikuwa kwenda WCB. Lakini Konde amekuja kuvunja huo utawala kwamba msanii unaweza kujitegemea mwenyewe, unaweza kuwa na lebo yako mwenyewe. Umeshaelewa?
Na hata hivyo nimeona sasa kuna confidence za wasanii kuachia ngoma hata kama msanii fulani ameachia ngoma.
Ameachia. Umeshaelewa? Wakati zamani ilikuwa ukishasikia Simba ameachia ngoma hakuna mtu anatia mguu. Ukishasikia mtu fulani ameachia ngoma hakuna mtu anatia mguu. Sasa hivi Simba kaweka dubwala yake hapo na siala na watu wanampandikizia mawe juu kama kawaida. Umeshaelewa? Yeah. Kwa hiyo muziki umerudi mikononi mwa Watanzania, muziki umerudi kama zamani, MB Dogg ataiti, Matonya ataiti, Sumaria ataiti, huku utamsikia Kasimu anaiti, huku Jocelyn anaiti, huku sijui kila mtu anaiti, Pasha anaiti, Tundamani anaiti, sijui ndio muziki umerudi huko.
Sawa sawa.
Umeshaelewa? Sio ule muziki wa sehemu moja tu. Na hapo namuelekeza Usuma Mnazaleti atupingie na hilo kwamba je, Konde hajafanya hicho kitu? Huyo Suma Mnazaleti ambaye anasema Konde sijui alikuwa anacheza kimguu sijui nini nini nini, Konde ndo kafanya maajabu makubwa kwenye nchi hii. Konde ndo kawatetea wasanii wenzake kuliko msanii yoyote kwenye nchi hii. Umeshaelewa? Yeah, Sadala kweli alikuwa ana support wasanii, alikuwa anasupport vipaji, hata huyo Konde mwenyewe amemsupport yeye. Lakini mwisho wa siku vipaji alikuwa anasupport ilikuwa vitu toshelezi, ni vichache. Na kuna wasanii wengi ambao walikuwa Sadala hawezi kuwa support wote, na hao wasanii watasikikaje?
Sawa.
Umeshaelewa? Ndio kitu ambacho amekifanya Harmonize, amepambania kuhakikisha kila msanii atasikika. Leo Marioo anavimba sasa hivi. Mkubwa. Marioo kuna kipindi alitamani kwenda WCB.
Sawa sawa.
Mimi nakupa hizo za ndani kabisa. Ndugu yake yule wana ndo akamwambia, kaka tu, kaza kaza kidogo kaza.
Ndio.
Mimi nimetoka huko huko nilikuwa na Rich. Wana man nani Chino alikuwa na dance kwa Rich Mavoko na wamekaa wote WCB. Maisha ya WCB anayajua. Kwa alivyoona Marioo anataka kwenda WCB akamwambia ndugu yangu ukienda huko ndio umejipoteza kabisa. Sasa hivi Marioo yule pale ya anafanya muziki wake na anafanya vizuri ya.
Sawa sawa. Kuna mjadala unaendelea sasa hivi mitandaoni kwenye masuala ya mavazi ya Zuchu na Nandy. Yaani watu wanafananisha sana, wanasema Zuchu kwenye mavazi kidogo sio mnoma kama Nandy.
Sio noma. Kwa nini unajua? Zuchu ana bodi ya kuvaa nguo akapendeza. Unajua hiyo yenyewe inatokana na mwili, ndio maana unaona watu wanapiga gym, watu wanafanya nini, wanatengeneza body. Kuna wengine wamezaliwa nazo tu of course, umeshanaelewa. Zuchu labda avae nguo gani ujue? Zuchu akivaa Kiswahili Swahili ndo anapendeza. Aweke kipini hapa, avae midela midela ile vijora si nini. Mavazi hayo ndo atapendeza. Kwa sababu amekaa Kiswahili, akisema avae kizungu Zuchu hapendezi kabisa. Sio avae pensi la jinsi, juzi nimeona amevaa pensi la jinsi Timberland, sijui ni kama kama mokota mkaa, si mchoma mkaa, sijui. Hapendezi. Wala lazima.
Banga bana wewe. Wewe una vita yako.
Hapendezi. Ushe kumana hamna. Ushe kumana dada amevaa akakuvutia akakuchanganya kabisa usema leo she's you are looking good.
Hata Zuchu anapiga kwenye show amependeza, amewaka na dress ni.
Mara moja moja sasa. Ndio kama hivyo akivaa kwenye mavazi ambayo yanampendeza yeye atapendeza, lakini akiwa na force unyamwezi hapendezi hata kidogo kaka.
Kunyamwezi kuna watu wanapendeza. Ushamuonaga Elini Uwoya akivaa Kinyamwezi au Jacqueline Wolper akivaa Kinyamwezi? Yaani akivaa American boot, akivaa yani kama kitomboy fulani hivi. Unaona wanavotishaga wale mademu. Wanapendeza kwa sababu wana muonekano huo. Umeshaelewa? Zula ana muonekano huo. Watamgombanisha bure na Nandy. Nandy dadangu hata akivaa nguo la Kimasai anapendeza. Mungu amemjalia kisura kile tena Mungu. Ndio hivyo tena yeye.
Mjadala tuufunge vipi huko kwenye mavazi Nandy na Zuchu?
Ah, Nandy kiboko wewe. Sasa Nandy utamfanyishaje na Zuchu? Zuchu kiukweli kwa wasanii wa kibongo wa kumfananisha naye sijamuona. Kusema labda anaweza kabato naye kwenye maonekano sijamuona.
Kwamba amewazidi ama?
Kwa upande wangu mimi. Ah, wengi wanamzidi yani. Zuchu anawazidi tu kipaji labda basi, lakini sio muonekano. Muonekano wanamzidi wengi. Wanamzidi wengi sana muonekano wa mwezi. Mungu akupi vyote ya.
Sasa.
Ya.
Nimeona combination ya tukiachana na walichokizungumza, lakini nimeona ukaribu wakiwa kwenye gari ya pamoja Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz, Marioo na Jux. Nikaona generation ya Ommy Dimpoz na Platnumz of course ni washikaji kitambo. Jux naye na Platnumz hivi ni washikaji sana pia. Kumuona Marioo pia katikati yao nikahisi pia kuna namna Marioo anajiweka na wakubwa, tutegemee ukubwa wake zaidi. Tukiacha na walichokizungumza, lakini uwepo wao tu mle
Na kwa nini tuache walichokizungumza? Kwa sababu ndio kitu cha msingi kabisa, hata kama ni mambo ya politics, lakini ni kitu cha msingi. Mimi point yangu ni moja tu. Ommy Dimpoz amesemaje? Anamwambia Diamond hapo, ndugu yangu, endesha gari ili taratibu, kwa sababu ili gari ni mpaka tukate viuno ndipo tupate haya magari. Kwa kazi zetu ni ngumu, anamwambia mwenzake. Of course wale ni wasanii na tunaelewa mpaka wakate viuno ndipo wapate magari. Sisi tumesoma Cuba ndugu yangu, wewe hujaelewa hapo.
wakiwa wana dance hivi.
Wale ni wasanii, yes of course. Kwa hiyo ni mpaka wakate viuno ndipo wapate majagwa yale, wapate maferrari, wapate malamborghini, umeshaelewa, wapate ma Rolls Royce, umeshaelewa. Kwa hiyo ni kweli kazi yao ni ngumu of course, na sisi tunakubaliana nayo, lakini wasanii kuingia kwenye politics wanakosea sana.
Kesi ni ngumu.
Kesi ni ngumu kwa sababu msanii amini kabisa kwamba Chadema ni mashabiki zako, ACT ni mashabiki zako, CCM ni mashabiki zako. Kwa hiyo msanii hautaki kuzama sana kwenye mambo ya politics, anatakiwa ukae normal.
Okay.
Umeshaelewa? Kwa sababu mtu kama Diamond ni mtu mkubwa. Ya, unaposema kwamba watu hawafanyi kazi, wanategemea tu kukosoa vyama. Kila mtu anaingia wenyewe wanamkosoa. Ah, unategemea hiyo sio kazi? Au kama sio kazi, unategemea watu watakaa tu hivi? Kwa sababu hata Marekani watu wanakosolewa. Hakuna sehemu watu wako busy kama Marekani au China. Lakini bado viongozi wanakosolewa. Kwa hiyo nataka viongozi wasikosolewe. Kwa hiyo ile ni kosa. Kwa hiyo afu pia anawakatisha tamaa watu. Pia unaingia sasa kwenye maamuzi ya yani vitu vya politics in short kwa msanii havimfai.
Sawa sawa.
Havimfai kabisa. Unagawa mashabiki. Cha kwanza hata yeye mwenyewe mashabiki wake kuanzia jana amewagawa. Kuna watu wanaweza kutoa memu unfollow jana. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Politics na msanii haimpendezi kabisa. Yaani wasanii wanashiriki kwenye vyama, kwenye mambo ya siasa, lakini itakiwa wa balance. Kama unaenda CCM basi hakikisha tamasha ya Chadema wakikuita unaenda. ACT wakikuita unaenda. Kwa sababu wote ni mashabiki zako. Of course msanii naye anaweza kawa na chama chake. Kwa sababu ni kama binadamu pia naye ana mapenzi yake. Lakini sasa ukiwa una chama basi hakikisha hata unavyoongea usio unaponda chama kingine, kwa sababu ni msanii. Wewe unaenda kwenye chama chako, support chama chako, maisha yaendelee basi.
Ndio.
Yeah.
Turudi kwenye ile combination yao.
Ah, kwenye combination yao Marioo amempa lift tu.
ABIKUBANGA Marioo hadeserve ukubwa kuwa nao wale.
Anaweza kawa na deserve, lakini sijaona kama ana huo ukaribu, kwa sababu kama angekuwa na ukaribu, juzi nimemwona anamfuata Diamond dirishani kwenye gari anaenda kumsalimia. Katubu vibaya mno. Mtu ambaye uko naye karibu, mtu ambaye ni mshikaji wako unakutana naye mara kwa mara, huwezi kuwa unamfuata kwa kumuogopa vile. Mzee, mzee, Salamu alaykum.
Heshima.
Hamna, yani heshima sisi tunajua heshima lazima iwepo, lakini nyinyi na wasanii, yani Marioo amemfanya kama shabiki. Hata alivyoenda kusalimia pale amesalimia kama shabiki. Wakati ni star mkubwa. Umeshaelewa unaenda kusalimia vipi? Ndio maana nakwambia hata kwenye gari itakuwa amempa lift tu, kwa sababu kama ingekuwa ni watu ambao anakaa nao, asingekuwa anamwandafia vile. Wewe unamwandafia mtu utafikiri nini rafiki yangu? Kafeli pale.
Ndio.
Kabisa kabisa.
Basi tupe neno ABIKUBANGA ndugu yangu, maana muda wa kwenda baadaye.
Ni kweli. Sina neno lolote zaidi kwamba tu najua kwamba Konde Gang tumejipanga, Harmonize amejipanga zaidi na tunasubiria mambo ya uchaguzi tu yapite kaka. Kuna mabalaa makubwa sana yanakuja. Osha kumuona Konde amekaa kimya hivi?
Nimeshangazwa, imekuwaje?
Ana sababu za kukaa kimya. Mimi mwenyewe nimemshauri, nimemwambia ndugu yangu, kama kuna wasanii wadogo tu wana uwezo wa kukaa kimya na wanarudi, inakuwaje wewe mamba? Kausha kwanza upepo upite. Kwa sababu swala zamani Harmonize alikuwa na stress kipindi anatoka WCB, ndio maana alikuwa anatoa mangoma mvululu, kwa sababu alikuwa hataki kufanya show na mangoma ya WCB cha kwanza. Lakini pili, alikuwa hataki sababu yuko peke yake, wale wako wengi, kwa hiyo anatoa ngoma, huyu anatoa ngoma na kama anamchangia. Kwa hiyo lazimika awe anatoa mangoma mvululu. Mimi nilikuwa simlaumu kipindi kile. Alikuwa analazimika atoe ili ngoma ziwepo mtaani aweze kusikilizwa sababu yuko peke yake. Lakini sasa hivi umeshautengeneza mziki, umeshaurudisha mikononi kwa mashabiki. Msanii yote anaweza kutoa ngoma na akahiti. Una pressure baba. Tulia, subiri uchaguzi upite, tufumue madude yetu. Ana dude na Burna Boy. Lilai, ana dude na Chris. Sikudanganyi, ana ngoma na Rihanna, ana ngoma na nyingine amefanya na wasanii wa Bongo wakubwa, ila siwezi kuwataja. Ila za nje nazitaja ya.
Wasanii wa Bongo? Wasanii wa Bongo wakubwa.
Haya. Utaona tu baba.
King Kiba, King Kiba.
Ah, mimi sijui, lakini wewe subiria, kuna balaa kubwa sana linakuja. Haya. Kuna balaa zito linakuja kabisa.
Brother, shukran sana.
Haina noma mwanangu, karibuni sana wanangu. Ya.
Wakubwa, mimi naitwa Mr. Mamen, tumezungumza mengi hapa na mabrother ABIKUBANGA. Kubwa zaidi wewe ni usiache kusubscribe, kulike na comment kupitia Bongo 24. Hakika hii ni the house of all exclusive interviews. Till next time. Si ndio sasa?